بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال رحمه الله تعالى: الاعتدال في السجود، kukaa sawasawa kwenye sijida. Al-i'tidalu fi sujud, kukaa sawasawa au kunyooka sawasawa kwenye sijida. Qala wayajibu alayhi, na ni wajibu juu yake. Wayajibu alayhi, na ni wajibu juu yake, ayatadila fi sujudi, anyooke sawasawa ndani ya sijida yake. Ayatadila fi sujudi, anyooke sawasawa, akae sawasawa, fi sujudi, ndani ya sijida yake. Hili ni jambo la wajibu, na Sheikh atatoa maelezo kuhusu jambo hili. Anasema wadhalika bi ayyatamida fihi, na huko wadhalika, na huko kunyooka sawa sawa, bi ayatamida fihi, ni akaegemea ndani yake, i'timadan mutasawiya, kutegemea ambapo kutakuwa sawa sawa. I'timadan mutasawiya, kutegemea au kuegemea ambako kutakuwa sawa sawa, ala jamii a'dha'i sujudi, ala jamii, juu ya vyote, a'dha'i viungo, sujudihi vya sijida yake, yani vya kusujudia. Wadhalika, na huko kunyooka sawa sawa, bi ayyatamida, ni ategemee, fihi, ndani, itimadan mutasawia, kutegemea ambapo patakuwa sawa sawa, ala jamii a'dha'i sujudi, juu ya viungo vyote vya sijida. Wahia, navyo, aljabhatu wal anfu ma'an, paji la uso na pua pamoja. Aljabhatu wal anfu ma'an, ni paji la uso na pua pamoja. Wal kaffan, na viganja viwili. Wal kaffan, na viganja viwili. Warukbatani, na magoti mawili. Wa atrafu alqadamain, na ncha za miguu miwili. Wa atrafu alqadamaini, na ncha za miguu miwili. Wa man itadala fi sujudihi hakadha, atakayekaa sawa sawa kwenye sijida yake hivi, yani kwa viungo vyote hivi vitano, hivi saba, faqad itma'anna yaqina, huyo atakuwa ametulizana kwa yakini kabisa. Faqad itma'anna yaqina, atakuwa ametulizana kwa yakini kabisa. Walitmi'inanu fi sujudi rukunun aidha, na kule kutulizana ndani ya sijida ni nguzo pia. Waman itadala fi sujudi, na atakayekaa sawa sawa kwenye sijida yake hivi, hakadha, hivi alivyoeleza, yani kwa paji lake la uso, pua pamoja, viganja viwili, magoti mawili, atraful qadamaini, viungo vyote saba hivi. Waman itadala fi sujudihi hakadha, atakayekaa sawa sawa kwenye sijida yake hivi, faqad itma'anna yaqinan, huyo atakuwa ametulizana kwa yaqini. Walitmi'inanu, na huo uko kutulizana, fi sujudi, ndani ya sijida, rukunun aidha, ni nguzo pia. Kwa hiyo utajueje wakati mwingine kwamba unataka kujua kutulizana kwako kwenye sijida ni kule kuweka viungo vyako vyote vikae sawa sawa, alafu kuleta subhana rabbil ala, Kwa utaratibu mzuri, kama ni mara moja au mara mbili, mara tatu. Wayaqulu fihi, na atasema ndani yake, ndani ya sijida. Wayaqulu fihi, na atasema ndani yake, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiya, subhana rabbiyal a'la. Wengi nimewasikiliza asubuhi vijana wasoma subhana rabbil a'la, maana sahihi, lakini sahihi wasema rabbiyal a'la. Thalatha marat, utasema mara tatu au akthara au zaidi. Mwenye hashi akasema na ziko adhkari nyinginezo zimetajwa katika hii. Wayustahabu, na inapendekezwa, wayustahabu, na inapendekezwa, ayukthira duaa fihi, akithirishe maombi ndani yake. Ndani ya nini? Sujud. Fa innahu, hakika ilivyo, madhannatul ijaba, ni sehemu ya kujibiwa. Fa innahu, hakika ilivyo, madhannatul ijaba, ay mawdhi'ul ijaba, sehemu kwenye sijida ni sehemu ya kujibiwa. Kwa hiyo madhanna ay mawdhi, sehemu, ni sehemu ya kujibiwa. Kwa hiyo kithirisha dua. Wayaj'alu sujudahu, na ajalie sijida yake, afanye sijida yake. Wayaj'alu sujudahu, na afanye sijida yake, qariban, iwe karibu, min rukuihi, na rukuu yake, fituli, kwenye urefu. Wayaj'alu, na afanye, ajalie, sujudahu, sijida yake, qariban, iwe karibu, ikaribiane, qariban, ikaribiane, min rukuihi, na rukuu yake, fituli, kwenye urefu, kama taqaddam, kama ilivyotangulia. Wayajuzu sujudu ala al-ard, na inajuzu kusujudu juu ya ardhi, ardhi kama ardhi yenyewe yajuzu kusujudu juu ya ardhi. Wa ala hailin, na juu ya kizuizi, wa ala hailin, na juu ya kizuizi, bainaha, baina ya hiyo ardhi, wa baina aljabha, na baina ya paji la uso. Wa ala hailin, na juu ya kizuizi, bainaha, baina hiyo ardhi, wa baina aljabha, na baina ya paji la uso. Min thawbin, katika nguo, iwe ni nguo munfasil au muttasil, iko kwenye ardhi au imeungana na yeye, au busati, au kwenye busati, au hasiri, au mkeka, au nahawi, au mfano wake. Na hii ndio mawqif ya Sheikh Al-Albani katika silsila adh-dhaifa, ameeleza masala ya hail al-muttasil, kizuizi ambacho kinazuia baina yako na ardhi lakini kimeungana na mwili wako. Itifaki ya maulama, kizuizi ambacho kinazuia baina yako na ardhi ikiwa ni munfasil, kiko nje ya mwili wako, uso wako, hakuna khilafu baina yao juu ya jawazi as-sala fi dhalik, juu ya kujuzu kuswali katika sura hii. Lakini inna makhtalafu, wamekhtalifiana katika hail, kizuizi ambacho kinakuwa ni muttasil, kimeungana na mwili wako, yani na uso wako, paji lako la uso. Lakini kauli sahihi ndio aliyotaja Sheikh Al-Albani kwamba hakuna shida, na kwenye silsila dhaifa ametaja baadhi ya hadithi ambazo wanategemea Mashafia wengi na wengi katika Hanabila ambao wamesema kwamba haifai kusujudu bila ya kuwa wazi, au haifai kusujudu kwa kuna hai na kizuizi, kama vile Imam Saadi pia ametaja katika Furuq wa Taqasim al-Badi', anasema na katika Furuqat al-Furuq as-Sahiha kuwa haifai mtu kusujudu akiwa ana hail, kizuizi kwenye uso wake, kwa ajili yake la uso. Lakini sahihi ni kwamba dalili zilizotumia ni dhaifa zote, na ziko athari ambazo zinaashiria kwa jaiz. Ibn Abi Shayba ametaja baadhi ya athari. Kwa hivyo kauli ya Albani aliyotaja hapa na kule ndio kauli sahihi, sema hakuna dalili ya kuzuia hilo. Kwa hiyo inajuzu kama alivyosema Sheikh Al-Albani pia hapa. Qala wala yajuzu an yaqra al-Qur'ana wa huwa sajidun, na wala haijuzu akasoma Qur'ani wa huwa sajidun, hali ya kuwa yeye atakuwa msujudu. Wala yajuzu an yaqra al-Qur'ana wa huwa sajid, na wala haijuzu akasoma Qur'ani na yeye amesujudu.
Sawa, fanya muraja huko kwenye sijida haifai.